Hi guys, welcome back to my channel. Guys, as you can see, today I just received bad news na sijui wanawake ni lini tutaacha kuuliwa. Na you guys, you should stop ati kusema ni umalaya, unafanya tuuliwe sijui ni nini eh? Leo hii mniambie bado kama hii ni umalaya. Unajua you guys, you are judging like you were there eh? So kuna huyu beshte, kuna huyu demu anaitwa Bridget Amondi Ochieng aliweza kuuliwa na bwanake ambaye ni Joab Otieno Osongo. Huyo ndio bwanake Bridget Amondi Ochieng, yeye ndio aliweza kumuua. Na guys, Bridget Amondi alikuwa anasomesha secondary school na wote ni wa Oboch location, Southwest Nyakach Ward, Nyakach constituency, Kisumu County. And guys, oh my God. Mwili wa maybe kuna wenye wangetaka kwenda kuona mwili wa Bridget umehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi mili cha St. Joseph Nyabondo Mortuary. Na pia bwanake ambaye ni Joab Otieno Osongo after kuua huyu dem ambaye ni Bridget aliweza kuescape, na wakati ambao alikuwa anakimbia, bahati mbaya akapatikana, akapatwa na umati wa watu na ukaweza kumshambulia na akakuwa in critical condition and he was rushed to Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. Na guys, unfortunately the husband went to be with the Lord after kumuua bibi yake. So I think in Kenya it's like we need something yenye itaweza kutusaidia maybe tukiwa in danger, maybe mtu ana click tu hiyo kitu inaonyesha location yenye uko na mahali uko, yaani unakujiwa, unakuja to be rescued. The rate at which our Kenyan lady are dying, guys, sio kuuliwa, sio kunyongwa, sio kutupwa kwa magorofa, sio kwa ma Airbnb, sio kurepiwa, sio kufanyiwa nini. I think we need to stop this killing. We need to stop, guys. We don't know who is next. Eh? Watu wanasema oh, Bridget alikuwa na umalaya. Were you there? And why are you taking Panadol for someone headache? Ati oh, Bridget, kila mtu naona tu akisema Bridget, Bridget. This is not the high time, guys. Hata kama alikuwa umalaya, she didn't deserve all this. She did not deserve to be killed. Hata kama alikuwa umalaya, alikuwa na umalaya. Ni wapi kumeandikwa mtu akifanya umalaya auliwe? Guys, imagine I'm just mi nimeamka tu saa hii, saa 4 ndio nimeamka. Hmm? Napatana na watu wakiwa wamenipigia simu. Kindly tupostie hiyo video. This is our friend. Hmm? Mimi ikifikia mtu unajua sasa guys, maybe watu hawajasikiza hiyo nini side ya Otieno, side ya Joab Otieno, wameanza tu kumchapa. They could have listened to the story, but you guys, they were very, yani walikuwa wamekasirika juu mtu ndio huyu amekufa, hata wai amka tena, ameacha watoto. And guys, kuna kitu mimi nitawaambia haki. Kama unafikiria you are in a toxic marriage, na nashindanga kuwaambia guys, please, ujaua mamako, hata kama uliacha, kama umeua mamako, haukuua shosho yako, enda ukakaange huko kwa shosho yako eh? Ama utafute pesa tu ununue mahali ukaange tu na peace of mind. Juu naona watu wanasema ati huu sijui hiyo familia ilikuwa toxic eh? Guys, usikae hapo juu unasema ati huu watoto wangu watakula nini, lazima alishe watoto, sijui sitawahi enda kwetu, nikienda tu hivi ataoa. Guys, maybe that person he was not made to marry you. Can you please go save your life?
Mimi kwanza hii kuolewa, mimi ndio maana mnaonanga tu nikikaa tu peke yangu. Mimi sitakangi stress, sitaki stress za watu mimi. Afadhali kama ni chakula nimekosa, nilale tu na njaa, niamke tena, eh? Juu unakaa na mwanaume aujui anakupangia nini, hmm? Unakaa na mwanaume, at the end of the day ndio huyo mwanaume anakuua. Si afadhali tu nikae nikiwa single? Kwani nikikaa nikiwa single, guys, nitakufa? Will I die? I will not die. Sasa tunaelekea wapi? Does it mean kila siku kuna mwanamke atakuwa anauliwa mahali? Hmm? Aya, wenye wanasema ni umalaya, mara tuache stories za kwenda Airbnb, eh? Muniambie kama Bridget ameuliwa kwa Airbnb. Hmm? Ujue guys, apart from these Yahoo boys, even your husband, the husband you are living with, ukiona mtu ni toxic, please move out of that toxic relationship ama marriage. Usiseme, "Oh, watoto wangu wataenda kuhangaika." Hapana. Unaona, ukiamka, hata Biblia inasema we should not worry about tomorrow. God will be always be there for us. Mungu ni yeye anatutafutianga. Hata ukiamka hivi, step ya kwanza inakuanga directed by Almighty Father. And whatever you ask in prayer, guys, I told you, you shall be receive it and it shall be yours forever and evermore. Wacheni kujifinyilia mahali penye mko muna. Unaona wamama wengine wanachapwa, wamama wanachapwa, wanawekwa mpaka hizi zile nini, mtu ana, yani guys, toxic, very toxic. Mpaka watoto wanaogopa huyo bwanako. Watoto, they are not even safe at your house. Hmm? Watoto wanakaa ni kama akili ziliruka juu ya bwanako, juu ya ile fight yenye mnakuanga nayo. Kuna wengine hata nilikuwa naona wakipigana wanavunja kila kitu kwa nyumba. Hata uangalii mahali unatupa kikombe, mtoto ndio huyo, mtoto hata hana viatu, ndio huyo ametembelea juu ya hizo vitu zenye mumeua, ndio huyo amedungwa na ai, guys. What is not happening with our country? Ama guys, are we coming to an end of the world? Because I'm not understanding. Juu hata kuna story ingine nataka kuwekea hapa ya Githurai. Mwingine pia ameuliwa Githurai. Hmm? Githurai, Kisumu, mliona ule mama mjane mwenye aliuliwa Nyeri, mwenye aliekwa kwa nini, kwa tanki ya maji, eh? Like things are becoming weird, guys. Mambo yenye yanatendeka hii Kenya, mimi hata naona ni hata afadhali Shakahola. Afadhali Shakahola juu ulikuwa unaokolewa ukielekea kukufa, kuliko hapa Kenya unauliwa kama kuku. Hata munaweza shtukia tu mkiambiwa hakuna evidence yenye imepatikana ya Rita Waeni Mwendo. Hii ni Kenya. Look at the story of Phyllis Njeri. Look at the story of Jeff Mwathi. Look at the story of Beatrice Waruguru. Money talks. Money is everything in Kenya. And everyone has a freedom of speech. Hmm? We ladies, we have to be protected. Enough is enough. We are losing a lot of Kenyans. We are being killed. Why are you guys killing us? What do you want? Like, what do you want? Who want us dead? Dead? What is the reason behind all this? Hmm? Guys, subscribe to my channel, share, and don't forget to turn on the notification bell. And also, we are requesting you to let us know what are your opinion about these two couples, Bridget Amondi Ochieng and Joab Otieno Osongo. Guys, huyu mwanaume alichapwa kama brukenge na wakamwachilia, although he was in critical condition, akafikishwa hospitali vizuri. Unfortunately, the guy did not make it. Walikuwa wanapendana, wacha wameenda wote wawili, Wameacha mtoto wao kwa shida. I can imagine how that burial itakuwa. Bwana na bibi, they will be buried at the same time. Okay, look at the eulogy. Itasomwa aje? Guys, how will that eulogy be? Mwanamke alichapwa mpaka akakufa. Will they write like that ama they will definitely change? Alichapwa na bwanake mpaka akakufa, na huyu mwingine akachapwa na umati wa watu mpaka akakufa. How will that eulogy be? Aki, hata kama wewe ni Mkisii uko na hasira sijui kama nini, ambia bibi afunge virago aende kwake. Akikataa, please mwache na umwachie hizo vitu zote na uame uende mbali kabisa. Usijaribu kuua mtoto wa watu guys, usijaribu. Sasa hao wote hata guys, bye bye, subscribe please.